Karibu tena Pioneers katika Official Khudhey Pi Updates. Kabla hatujaanza, hakikisha unabonyeza kitufe cha subscribe, washa kengele na usisahau kushare video hii kwa pioneers wengine ili tupate maarifa ya pamoja kuhusu maendeleo ya Pi Network. Leo tunazungumzia tukio kubwa la kihistoria, uzinduzi wa Open Network ya Pi Network. Baada ya safari ya miaka 6 ya kujenga jamii imara, hatimaye Pi Network imefungua milango kwa muunganisho wa nje, kuunganisha watumiaji wake na dunia nzima ya blockchain. Huu ni mwanzo wa hatua kubwa kwa uchumi wa Pi. Nini maana ya Open Network kwa Pioneers? Hii inamaanisha kuwa sasa Pi Network inaweza kuingiliana na mifumo mingine ya blockchain na teknolojia mbalimbali. Pioneers wanaweza kufurahia mfumo wa Pi Utilities, kutumia programu bunifu ndani ya Pi Network na hata kufanya miamala nje ya mfumo wa Pi kwa mujibu wa masharti na taratibu za mtandao huu. Faida za Open Network. Muunganisho wa kimataifa, Pioneers sasa wanaweza kuingiliana na mifumo mingine ya blockchain. Upanuzi wa uchumi wa Pi, biashara zinapata nafasi ya kutumia Pi katika mazingira halali na salama. Usalama na uhalali ni mfumo unaowahakikishia pioneers kwamba wanashirikiana na biashara zilizoidhinishwa. Umuhimu wa KYB kwa biashara. KYB, yani Know Your Business, ni hatua muhimu kwa biashara yoyote inayotaka kushiriki kwenye Pi Network kwa uwazi na uhalali. Kwa kuthibitisha biashara yako kwa KYB, unakuwa sehemu ya orodha rasmi ya biashara zilizoidhinishwa na Pi Network. Unapata Pi Mainnet Wallet kwa ajili ya miamala salama na endelevu. Unajiunganisha na mamilioni ya pioneers waliothibitishwa kupitia KYC. Biashara kubwa, hasa zinazojihusisha na huduma za kifedha au crypto, zinapaswa kufanya KYB ili kushiriki kwenye mfumo wa Pi. Lakini ikiwa unamiliki duka dogo la mtu binafsi, unaweza kuendelea kutumia akaunti yako binafsi baada ya KYC bila kuhitaji KYB. Hatua za kuwa na biashara inayotambulika. 1. Thibitisha biashara yako kwa KYB kwa mujibu wa miongozo ya Pi Network. 2. Hakikisha biashara yako ina leseni rasmi za kisheria katika eneo lako. 3. Pi Mainnet Wallet kwa ajili ya kupokea na kutumia Pi kwa urahisi na usalama. 4. Ingia katika orodha rasmi ya biashara zilizoidhinishwa ili kupata wateja zaidi na kuwa sehemu ya uchumi wa Pi. Usalama kwanza. Pi Network inachukua tahadhari kuhakikisha mfumo wake ni salama kwa pioneers wote. Epuka biashara zisizo na KYB. Biashara yoyote inayodai kuwa na Pi Mainnet Wallet bila KYB ni hatari. Miamala salama. Fanya miamala tu na pioneers waliothibitishwa kwa KYC na biashara zilizothibitishwa kwa KYB. Kuwa makini na matapeli. Usiamini matangazo ya kiholela yanayodai kuuza au kununua Pi nje ya mfumo rasmi wa Pi Network. Biashara zilizothibitishwa kwa KYB. Baadhi ya biashara kubwa tayari zimeshathibitishwa na ziko kwenye orodha ya KYB. Open Network na Centralized Exchanges Integration. Hatua hii pia inaleta muunganisho na Centralized Exchanges ambazo zinaweza kusaidia katika kupanua njia za kupata Pi kwa matumizi ndani ya mfumo wa Pi. Pia kuna maboresho mapya kwenye node updates na huduma nyingine za tatu zinazosaidia ukuaji wa mfumo huu wa kifedha wa kidigitali. Tuna furaha kutangaza maendeleo makubwa ya Open Network na fursa mpya zinazopatikana kwa Pi Pioneers. Dr. Chengdiao Fan, mmoja wa waanzilishi wa Pi, ameonyesha video ya kipekee inayofungua milango kwa hatua inayofuata katika maendeleo ya Pi Network. Ameeleza kama ifuatavyo.
Leo ni siku ya kihistoria kwa pioneers wote. Uzinduzi wa Open Network umefanyika rasmi. Kwanza kabisa, hongereni kwa zaidi ya pioneers milioni 16 walioweza kuhamia katika Open Network. Haya ni matokeo ya juhudi za pamoja tulizofanya kwa kipindi cha miaka 6 iliyopita. Siku hii ni ya kusherehekea hatua hii kubwa katika safari yetu ya Pi Network. Safari ya Pi Network, mradi wa kipekee. Tangu mwanzo wake, Pi Network imekuwa mradi wa kipekee. Wakati wengine waliona ni tofauti, ukweli ni kwamba Pi imekuwa mfumo usiofuata mkondo wa kawaida. Katika historia, wagunduzi wa kweli wamekuwa wale waliothubutu kupinga mifumo ya zamani na kuleta mageuzi makubwa. Katika siku za mwanzo za cryptocurrency, miradi mingi ya crypto ilipitia njia ya ICO, yaani Initial Coin Offering, ili kupata fedha. Pi Network haikufuata njia hiyo, haikuuza Pi yake kwa wawekezaji wa awali, bali ilihakikisha kuwa tokeni zake zinapatikana bure kwa kila mtu. 80% ya tokeni za Pi ni mali ya jamii na watu wa kawaida. Hili linatofautisha Pi Network na miradi mingi ya crypto ambayo hutegemea wawekezaji wakubwa. Juhudi za miaka 6 na kujitolea kwa pioneers. Wakati miradi mingine ya crypto inaweza kuanzishwa kwa waraka wa kiufundi pekee, mkataba mahiri yaani smart contract, au hata wazo la mzaha yaani meme coin. Pi Network imechukua muda wa miaka 6 kujenga miundombinu imara, mfumo wa kiuchumi thabiti Na kuhakikisha kuwa matumizi yake yanaweza kutekelezwa kabla ya kujiunga na mfumo wa wazi. Tofauti na blockchain nyingi ambapo anwani za watumiaji hazijathibitishwa, Pi ilichagua kuhakikisha kuwa watumiaji wake wanapitia KYC, Know Your Customer, na KYB, Know Your Business. Hii inahakikisha kuwa biashara na watumiaji wa mainnet ni halali na wanatambulika, kuimarisha uhalali wa mfumo mzima. Pi Network na changamoto ya adoption. Baadhi ya wakosoaji wa crypto wanahoji kwamba watumiaji wa Pi Network ni wa kawaida mno, lakini hii siyo kasoro, badala yake ndiyo nguvu kuu ya Pi Network. Kwa miaka 6, jamii ya Pi imejitahidi kuhakikisha kisha kuwa cryptocurrency inakubalika kwa watu wa kawaida. Lengo la Pi Network ni kuhakikisha kuwa crypto inapata matumizi halisi katika maisha ya kila siku badala ya kuwa bidhaa ya watu wachache tu. Historia imethibitisha kuwa teknolojia huweza kudumu tu ikiwa inakidhi mahitaji halisi ya binadamu. Bila hivyo, teknolojia hubaki kuwa kitu cha kupita tu kama treni inayoondoka. Leo, Pi Network imeondoa kizuizi chake cha ndani na sasa blockchain yake inaweza kuunganishwa na mifumo ya nje. Hii inamaanisha kuwa moja, wafanyabiashara wanaweza sasa kufanya biashara kwa urahisi zaidi, kuuza bidhaa na huduma zao kwenye soko la ndani. Mbili, watengenezaji wa programu wanaweza sasa kuendeleza programu zao kwa uhuru na kukamilisha biashara zao kwa kutumia mfumo wa Pi. Tatu, wabunifu wa maudhui wanapata nafasi kubwa zaidi ya kushawishi na kushirikiana na jamii kubwa ya Pi. Nne, Pioneers wa kawaida wanaweza kuungana, kushirikiana na kufanya miamala moja kwa moja bila vikwazo. Fursa kwa watengenezaji wa programu. Watengenezaji wapya wa programu wanakaribishwa kutumia mtandao huu mkubwa wa crypto. Ikiwa una mfumo wa biashara tayari, sasa unaweza kujaribu kuuza bidhaa zako kupitia Pi Network. Ikiwa huna mfumo wa biashara, bado unaweza kuunda programu bora na kutumia mfumo wa Pi App Network kupata wateja na mapato. Katika mfumo huu, watengenezaji wa programu wanaweza kupata trafiki na mapato, huku wakiongeza matumizi ya Pi kwa pioneers wote. Hii ni hatua kubwa kwa maendeleo ya Pi Network na crypto kwa ujumla. Tuendelee kujenga na kuimarisha Pi Network. Pioneers, msiruhusu kelele za wakosoaji kuwavuruga. Badala yake, zingatieni mambo muhimu yanayoweza kuleta mabadiliko makubwa katika sekta ya crypto na dunia kwa ujumla. Endeleeni kufanya kazi, endeleeni kujenga, na kila kitu kingine kitafuata. Tuanze mwaka mpya wa Open Network kwa kuonyesha dunia njia tofauti ya crypto na nguvu ya jamii ya Pi Network. Asanteni na tuendelee mbele pamoja.
Ingia kwa kina kwenye fursa hizi za Open Network na tafuta taarifa za kina kuhusu huduma mpya zinazopatikana. Jiandae pia kushiriki katika Open Network Challenge itakayofanyika wiki ijayo katika app ya Pi Mining ili kujifunza na kuchunguza kile Open Network kinachotoa kwa vitendo. Kuunganisha Pi kwa usalama na mifumo ya nje. Katika hatua hii ya Open Network, Pioneers wanaweza sasa kuunganisha Pi yao kwa mifumo na mitandao ya nje. Hii inajumuisha CEX platforms, yani centralized exchanges, na on-ramps ambazo zimeunganishwa na Pi Network baada ya kupita mchakato wa KYB, yani Know Your Business. Huduma hizi za KYB zinawawezesha pioneers kuungana na mifumo ya sarafu za dijitali na ulimwengu wa fedha za kisheria na kinyume chake. Hata hivyo, ni muhimu kuepuka kutumia huduma za tatu, ikiwa ni pamoja na centralized exchanges ambazo zinasema zimeunganishwa na Pi lakini hazipo kwenye ukurasa wa huduma za KYB. Hii ni muhimu ili kuepuka hatari za scams au udanganyifu. Mahitaji ya uzingatiaji wa biashara, business compliance requirements. Kwa lengo la kudumisha usalama na kufuata sheria katika mfumo wa Pi, kushiriki katika shughuli za mainnet blockchain kutahitaji verification ya KYC, yani Know Your Customer kwa pioneers na KYB kwa biashara. Hii itahitajika kwa makampuni, si watu binafsi, wanaotaka kupata upatikanaji wa Pi mainnet, mainnet nodes au huduma nyingine zinazohusiana na mainnet, na pia kwa wale wanaotoa miundombinu muhimu kama vile on-off ramps, exchanges, bridges na suluhisho za Web3 wallets. Mchakato wa KYB umeundwa kuhakikisha kufuata sheria na kuhakikisha usalama katika mfumo wetu. Pi Network inajitahidi kuwa ni nafasi salama ya Web3 ambapo pioneers wanaweza kufaidika na uunganishaji na biashara zinazohusiana na KYC pamoja na KYB na kinyume chake. Watu wenye biashara halali pekee watakuwa na haki ya kuunda mainnet Pi wallets za binafsi ambazo zitawezesha kufanya shughuli ndani ya mfumo wa Pi. Hii ni kwa ajili ya kuhakikisha kuaminika na kutatua hatari za shughuli zisizoidhinishwa. Kumbuka, biashara halali na za kweli hazitapata shida kupita KYB. Biashara zinazotaka kuunganishwa na Pi na kukamilisha KYB zinaweza kufanya hivyo kwa kubofya kwenye kiungo husika katika tangazo. Kwa kutekeleza viwango hivi, Pi Pi Network inaboresha usalama wa mfumo, uhalali na uimara wa mfumo, ikianzisha msingi uliothabiti kwa ajili ya ushirikiano na biashara zinazoheshimiwa. Angalia orodha kamili ya biashara zote zilizokamilisha KYB katika tangazo rasmi. Hakikisha kuwa unahakikisha uangalifu mkubwa katika kufanya biashara za Pi na biashara ambazo hazipo kwenye orodha hiyo. Biashara ambazo zinadai kuwa zinaweza kusaidia biashara za Pi lakini hazina mainnet wallet ya Pi zinapaswa kuepukwa kwa sababu zinaweza kuwa ni sehemu ya scam. Toleo la nodi, kuanza kwa Open Network. Katika Open Network, kinga iliyokuwepo wakati wa Enclosed Network imeondolewa. Hii inamaanisha kuwa sasa mtu yeyote anaweza kuongeza nodes kwenye mainnet blockchain kwa upande wa kukimbiza itifaki na kuunganishwa na mtandao. Pioneers wataalikwa kwa taratibu kuhamisha nodes zao kutoka testnet kwenda mainnet kupitia UI ya desktop node. Data za node rank zitachapishwa hivi karibuni. Node 0.5.1 imetolewa hivi karibuni kwa jamii ya Pi. Sasisho hili limeruhusu watumiaji wa huduma ya blockchain API kuhamisha data baada ya kuboreshwa kwa itifaki kwa kubofya kitufe kipya cha UI. Na pia imeanzisha ufunguo wa umma wa node zote kujiandaa kwa node ranking public postings. Pia, node imetumika kuboresha utendaji wake na kupunguza mzigo wa CPU kwa kuhakikisha operesheni za node zinaenda vizuri zaidi. Wiki ijayo, jifunze zaidi na chunguza Open Network kwa kupitia challenges za app. Kuanzia Februari X hadi Machi Y, kwa kusherehekea Open Network na kusaidia matumizi na fursa zinazopatikana, Pioneers wataweza kushiriki kwenye changamoto mpya ya Open Network Challenge. Challenge hii inawawezesha Pioneers kujifunza zaidi kuhusu Open Network na kuchunguza mfumo mzima wa Pi. Hii itakuwa ni njia ya kujifunza kwa vitendo na kuchangia katika matumizi ya huduma mbalimbali za mfumo wa Pi, huku ukifungua zawadi za kufurahisha. Katika challenge hii utatakiwa kukamilisha vitendo 12 vitakavyokuongoza kupitia maudhui mpya yaliyotolewa leo, kusaidia kukamilisha hatua muhimu binafsi kama vile kukumbusha timu zako kufanya KYC na kuhamia mainnet, na kusherehekea kupitia apps mbalimbali za mitandao ya kijamii za Pi kama vile Pi Chats na Fireside Forum. Jiunge na challenge hii kwa kutembelea app ya Pi Mining kuanzia Februari X. Uzinduzi wa Open Network ni hatua kubwa kwa safari ya Pi Network kuelekea mafanikio makubwa. Pioneers, hii ni nafasi ya kushiriki kwenye uchumi wa kidigitali wa kesho kwa kuzingatia usalama, uhalali na matumizi sahihi ya Pi. Pioneers, safari ya Pi Network inaendelea kwa hatua thabiti, na sasa tumeingia katika Open Network, hatua muhimu sana katika ukuaji wa mfumo huu wa kipekee. Hata hivyo, ni muhimu kuelewa kuwa hii siyo hatua ya kukurupuka, bali ni fursa ya kujifunza, kukua na kushiriki kikamilifu katika uchumi wa kidijitali unaojengwa kwa msingi wa Pi. Tunapopitia kipindi hiki cha mpito, tuwe wavumilivu na wenye subira. Pi Core Team inaweka mazingira bora ya kuhakikisha matumizi ya Pi yanaimarika, biashara zinaunganishwa na mfumo wa ekolojia unakuwa thabiti. Huu ni wakati wa kujifunza, kushirikiana na kujipanga kwa ajili ya fursa kubwa zinazokuja. Kwa wale waliokuwa wakisubiri kuuza Pi yao, fahamuni kuwa thamani halisi ya Pi haipo katika kuuzwa kwa haraka, bali katika matumizi yake ya kila siku ndani ya mfumo wa ekolojia wa kidijitali unaojengwa. Katika wiki zijazo, tutashuhudia mambo makubwa: kutambulishwa kwa app mbalimbali, kuimarika kwa miamala na hatimaye uthibitisho rasmi wa thamani ya Pi kulingana na matumizi yake halisi. Kwa hivyo, endeleeni kuwa na imani, fuateni taarifa rasmi kutoka kwa Pi Core Team na zaidi ya yote, jiandaeni kushiriki kikamilifu katika mfumo wa ekolojia wa Pi. Hii ni fursa ya kipekee ambayo tumepewa na ni jukumu letu kuifanya iwe na maana. Tuendelee kushikamana, tujifunze na tuwe na moyo wa kuvumilia. Mwisho wa safari hii ni mwanzo wa mfumo mpya wa kiuchumi, mfumo wa Pi. Mambo mazuri yanakuja. Hakikisha umesubscribe kwenye Official Hudhei Pi Updates kwa habari zaidi. Pia share video hii kwa pioneers wengine ili tuendelee kujifunza pamoja. Asante kwa kutazama na tukutane kwenye video inayofuata.